Salamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule yule mama wa nguvu za asili, mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo siku ya leo, wapenzi watazamaji, ndugu zangu, familia yangu, nimekuja katika bahari, na kama anavyoweza kuzungumza, tukizungumzia bahari, bahari inabeba viumbe vingi, inabeba baraka nyingi, inabeba vitu vingi sana, wapenzi watazamaji. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja kuwapa elimu ya namna gani unaweza kufanikiwa au namna gani unaweza kuwa tajiri au kuna njia za aina gani mtu kufanikiwa kuweza kuwa tajiri. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mtu anaweza kuwa tajiri kwa vile yeye anavyotaka, lakini pia anaweza kuwa tajiri kwa sababu tunasema kuna njia tofauti tofauti. Kuna njia ya yeye mwenyewe kupambana, kuna njia yeye mwenyewe kupambana na utajiri akafanikiwa, Mwenyezi Mungu akambariki, basi akaweza kutajirika na akawa mtu mwenye mafanikio makubwa sana, akawa tajiri mkubwa sana kupitia zile nguvu ambazo yeye mwenyewe na uwezo aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo anaweza akawa tajiri. Lakini wapenzi watazamaji, kuna baada ya kuwa hivyo, lakini kuna nguvu nyingine ambayo unaweza kuwa tajiri, nguvu hiyo ambayo unaweza kushirikiana sasa ukaenda kutafuta utajiri katika falme za majini au katika falme za masharifu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, namna gani unaweza kuwa tajiri au namna gani unaweza kufanikiwa kupitia hivi viumbe? Tukisema kuna njia ya kwanza, unaweza kufanikiwa kwa ajili ya kupambana we mwenyewe, mtu akapambana. Sio kila mtu anayekuwa tajiri basi ni lazima akaombe utajiri katika falme za majini, akaombe utajiri katika falme za wataalamu mbalimbali, hapana. Lakini pia mtu anaweza kupambana yeye mwenyewe akabarikiwa na Mwenyezi Mungu akawa tajiri katika vile mambo yako anayoyafanya, akapambana akawa tajiri. Lakini si wote. Kama unaona umepambana sana kwa muda mrefu umeshindwa kuwa hivyo, kuna njia ambazo unaweza kupita. Njia hizo wapenzi watazamaji, nikizungumzia falme za matajiri, falme za majini ziko tofauti tofauti. Kuna majini wa heri ambao ni masharifu, lakini pia kuna majini hawa hawa ambao ili uweze kufanikiwa lazima utoe kafara. Kwa hiyo leo nawapa elimu kwa ndugu zangu nyinyi mnayosema sisi tumehangaika sana hatupati mafanikio, au mimi na, kuna wengine wanaingia tamaa kwamba anaingia tu tamaa kupata utajiri, lakini yeye kufuata ule utaratibu ili aweze kufanikiwa kupata utajiri kwake inakuwa changamoto. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, namna gani sasa inatakiwa uweze kufanikiwa uweze kuwa tajiri? Kuna njia inatakiwa upite ili kuweza kufanikiwa, ili kuweza kuwa tajiri. Hakuna mtu utaweza kupata utajiri pasipo kuwajibika, kwa sababu kuna kutamani kupata utajiri na ni mtu ambaye anapambana ili aweze kupata utajiri. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo mimi ni Mama Kavumo nawapa elimu. Ili kuweza kufanikiwa kupata utajiri ni lazima kwanza ugharamike, kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima ugharamike. Kuna mambo mawili, aidha uweze kutoa kafara. Kuna majini ambao wao wewe hugharamiki na hutoi na hutoi gharama. Hao ni majini wabaya. Tunasema huo ni utajiri wa ndagu. Sasa huo utajiri wa ndagu ni lazima utoe familia yako, utoe mtoto wako, utoe wazazi wako, utoe ukoo wako. Ina maana kweli utatajirika, lakini uzao wako wote utapotea. Sasa huo mimi kwangu utajiri wa namna hiyo unakuwa hakuna. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unapokuja kwa Mama Kavumo ukasema unahitaji utajiri, unahitaji kushirikiana na masharifu ambao wanaishi bahari ya saba kila siku nawaambia. Na unapokuja kwangu lazima nikulete katika bahari. Wapenzi watazamaji, unapokuja kwangu mimi sitoi utajiri wa kuua, sitoi utajiri wa kutoa kafara. Mimi sina wafalme hao. Lakini wafalme ambao ukija kwangu mimi Mama Kavumo ni lazima upelekwe katika falme za masharifu. Unapokuja katika falme za washarifu, mpenzi mtazamaji, unakuja sasa kuomba. Na unapokuja huku ni lazima uwe umebeba chano au umebeba sadaka. Hawa hawatumii damu za binadamu, hawa wanatumia damu za wanyama. Wanatumia damu za ngamia, wanatumia damu za ng'ombe, wanatumia damu za kondoo, wanatumia damu za wanyama wanaotembea. Ndio maana tunasema kila mwisho wa mwaka tunatakiwa tutoe sadaka. Tunatoa sadaka ya nini? Tunatoa damu ya ngamia, tunatoa damu ya ng'ombe, tunatoa damu ya kondoo. Kwa nini tunatoa wanyama hao? Kwa sababu wanyama hao wamehalalishwa hata kikawaida, wamehalalishwa kutolewa sadaka. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, inategemea kwangu unakuja kufata nini na kwangu unakuja kuomba nini. Kama unakuja kuomba utajiri ili uweze kupata mafanikio, lazima tuandae ngamia au tuandae ng'ombe. Hao ni wanyama ndio wanaweza kuja katika falme hizi Tukapokelewa na ukaweza kutoa wanyama hao, na utakapotoa, mpenzi mtazamaji, wanyama hao hautaweza tena kutoa kafara wala hutamaliza uzao wako. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nilikuwa naweza kuwapa elimu namna gani unaweza kufanikiwa na njia gani unaweza kupita ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unapokuja kwa mimi Mama Kavumo au unapohitaji nikupe somo la namna gani unaweza kufanikiwa, basi ni lazima ufate utaratibu. Wengine wanakuambia mama, mimi nahitaji kuwa tajiri lakini sifanyi kazi yoyote. Mpenzi mtazamaji, wewe kama hufanyi kazi wowote, hizo ngamia utazipata wapi? Hao ng'ombe utawapata wapi? Hizo sadaka utazipata wapi? Kwa hiyo hakuna kitu kirahisi tu kwamba mimi leo nitakwenda kwa Mama Kavumo nitamwambia nahitaji kumuongoza kwa kupelekwa kwa masharifu ili niweze kupata mafanikio. Kwa hiyo mpenzi watazamaji, kama huwezi kupambana, huwezi kugharamika, huwezi kupata mafanikio. Kwa sababu mafanikio, ili uweze kufanikiwa, kuna njia mbili: uweze kumaliza uzao wako na familia yako ili wewe uweze kusimama kuwa tajiri, au ufate njia hizi ninazokuelekeza ili uweze kuwa tajiri na kizazi chako, wewe na familia yako, ili muweze kunufaika na hicho ulichokitafuta kiwe na faida kwako. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo mimi Dr. Mama Kavumo nilikuwa nakupa elimu namna gani unaweza kufanikiwa na kuna utajiri wa aina ngapi ili unaweza kupata utaratibu na ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, kucomment, endelea kushare. Mimi Mama Kavumo nasema karibuni sana.